Wewe, leta mtoto basi apeane kwa hiyo mama. Madam. Mtoto wewe mama. Leta mtoto mama ashikwe.
Kuja kuja mami, wewe wachana na auntie.
Mtoto kuja, mtoto kuja, mtoto kuja. Huyo nani huyo?
Huyu ni Millicent na huyu mama yake.
Mbona mtoto anakuona na kuogopa? We.
Unampenda yani?
We. Mbona mtoto anaona na kuogopa?
Unamsalimia na muulizia hali yake.
Nataka mniambie. Wewe unafanyia nini watoto?
Huyu madhe anatoroka.
Mbona mtoto anakuona anatoroka?
Huyu madhe mbona anatoroka?
Mbona mtoto anakuona akitoroka? Mami niambie, wewe umekufanyia nini? Usimwogope, niko hapo, usiogope. Mimi nitaweka yeye ndani.
Millicent.
Umekufanyia nini? Anakuchapa? Hebu weka hapa. Eh? Anafanya nini? Wewe unachapa mtoto?
Ah.
Alafu unasema wewe ni msamaria mwema.
Namuonyesha mapenzi.
Kuonyesha mtoto mapenzi wewe. Kuonyesha mtoto mapenzi.
Mbona unaogopa Millicent?
Wewe umefanyia nini huyo mtoto mpaka anakuona analia?
Ah, care, too much care bro.
Care?
Hey bro, subhanallah.
Wewe unachapa mtoto? Wewe unachapa mtoto wewe? Hmm?
Yes, ni uchungu sana.
Anakuchapanga?
Nimepatana na huyu mtoto saa 7:50 ya usiku ikielekea saa 8 hapo nje ya Quickmart Hurlingham.
Tena nikununulie chakula ndio uniambie vile utakuwa hapo. Na huyo mama ni nani? Huyo ni mamako?
Anatumwa na mama ambaye amekaa chini, anamwita ni auntie, akiomba pesa kwa watu.
Auntie. Na amekuweka kwa street. Huyo mtu amekufanyia nini?
Huyu mtoto pia kuona mwanaume mwingine ambaye alimkaribia, alianza kulia na kujificha, kumaanisha kwamba huyu mwanaume alikuwa anataka kumdhulumu ama amemdhulumu ama amemfanyia kitendo ambacho sio kizuri.
Anakuchapa? Niambie tena amekufanyia. Anakuchapa? Huyu mtu ni chizi? Hmm? Ama kuna kitu kingine anafanyia?
Tizama hii video, huyo mama kuniona alitoroka kujificha ili asijulikane.
Yaani yote niambie mimi na tuana nikununulie chakula kwako.
Naomba mnisaidie kutafuta wazazi wa huyu mtoto, na pia na appeal, I'm appealing to the Children Protection Unit.
Nikutoa hapa nikupeleke kwa home. Eh? Nikupeleke kwa home. Eh? Sawa, nakupeleka kwa home.
Tafadhali ingieni kwenye streets muweze kunisaidia ama tusaidiane tu rescue hao watoto.
So nimepata huyu mtoto wako kwa street, anasema mamake
They are so much exposed. Wengine wanadhulumiwa, wengine wanafanyiwa vitendo ambavyo ni vya kinyama.
alienda kupeleka mtoto hospitali na akamwachia mama mwingine.
Naomba tu tizame hii video hadi mwisho, kisha mshare tuweze kupata wazazi wa huyu mtoto.
Huyo mama unamjua? Mlipatana naye kwa street? Unaitwa nani wewe ni mzuri hivi? Hmm? Margaret. Uko nje peke yako?
Mama.
Mama ako wapi?
Auntie.
Auntie ako wapi?
Ako pale. Sasa mimi mama huwa alipeleka mtoto hosi.
Mm. Mtoto wenu wasi? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani tunaishi
Hmm?
huko.
Eh? Eh? Unaishi wapi?
Huko.
Huko wapi? Hapa ni Kilimani. Hii ni saa 7:50. Unafaa kuwa home umelala mama. Nyumbani wapi?
Si tunalalanga huko tu pale tu pale mamangu amelala, si tunalalanga hapo
Wapi hapo? Si umesema mama hayuko?
pale pale tunalalanga senye mama anakuja hapo, lakini
Hmm. Uko na miaka ngapi?
9.
9 years. Unaishi na nani?
Mimi naishi na
Auntie. Auntie ako wapi?
yuko pale nani
Na nyumbani ni wapi? Hmm. Hmm?
siku yenye tulikuwa tumefunga kitambo tulikuwa
Mlikuwa mnaishi wapi kitambo? Githurai. Hmm. Na sasa unalala nje venye uko mzuri hivi. Nani anajua mtoto?
Anakuanga tu hapa.
Eh?
Anakuanga tu hapa. Angalia yule pale pale.
Mpatie light. Mtumia gani?
Ndio hiyo.
Eh?
Hebu ongea na yule.
Ako wapi?
Kama nyakapo kwa kona.
Na hata mtoto mwenyewe ni msafi, hata anuki. Namaanisha ni mtoto ambaye anajielewa. Unaoganga? Hmm. Unaogeanga wapi? Hebu tuende. Na uko na nani?
Ah.
Auntie ako wapi? Ako wapi? Eh? Na mama yako? Eh? Eh. Hebu nimaikie hiyo kitu. Mwa ngoja kwanza. Ni aje mama? Habari yako? Unajua mtoto? Acha kujifunika. Wewe nani?
Mimi ni Msamaria mwema.
Hmm?
Msamaria mwema.
Huyo nani huyo?
Huyu ni Millicent na huyu mama yake.
Mbona mtoto anakuona na kuogopa? We.
Unampenda yani?
We.
Mbona mtoto anaona anaogopa?
Unamsalimia, namuulizia hali yake.
Nataka mniambie.
Huyu anakuwaga
Wewe unafanyia nini watoto?
Huyu madhe anatoroka.
Mbona mtoto anakuona anatoroka?
Huyu madhe mbona anatoroka?
Mbona mtoto anakuona akitoroka? Mami niambie, wewe umekufanyia nini? Usimwogope, niko hapo, usiogope. Mimi nitaweka yeye ndani.
Millicent.
Amekufanyia nini?
Kunichapa.
Anakuchapa? Hebu wewe weka hapa. Eh? Anafanya nini?
Nataka kunichapa.
Wewe unachapa mtoto?
Ah.
Alafu unasema wewe ni msamaria mwema.
Namuonyesha mapenzi.
Kuonyesha mtoto mapenzi wewe. Kuonyesha mtoto mapenzi.
Mbona unaniogopa Millicent?
Wewe umefanyia nini huyu mtoto mpaka anakuona analia?
Ah, care, too much care bro.
Care.
Hey bro, subhanallah.
Wewe unachapa mtoto. Wewe unachapa mtoto wewe?
Umeenda.
Hmm? Anakuchapanga? Tena nikununulie chakula ndio uniambie vile tutatoa hapa. Na huyo mama anataka nijue ni nani. Huyo ni mamako?
Auntie.
Auntie? Na amekuweka kwa street. Huyo mtu amekufanyia nini?
Nichapa.
Anakuchapa? Niambie chenye amekufanyia.
Jana alinichapa.
Alikuchapa? Huyo mtu ni chizi?
Kwangi sawa sana.
Hmm?
Anakuanga.
Ama kuna kitu kingine anakufanyia? Yaani yote niambia mimi na wewe. Tunaenda nikununulie chakula kwanza ukule. Nikutoa hapa nikupeleke kwa home. Eh? Nikupeleke kwa home. Eh? Sasa nakupeleka kwa home. So nimepata huyu mtoto wako kwa street, anasema mamake alienda kupeleka mtoto hospitali na akamwachia mama mwingine. Huyo mama unamjua? Mlipatana naye kwa street? Eh?
Hapana.
Eh. Na wapi? Anti yako. Na mbona basi ametoroka?
Anashinda ametoroka na watoto.
Ngoja tuende kununua chakula kwanza. Eh, mimi nasaidianga watoto kama wewe. Wanatoka kwa street. Tuende nikununulie chakula. Nataka? Tunataka kuingia hapo ndani kununulie chakula.
Songa baba, songa, songa.
So, huyu mtoto nitamrescue, nitampeleka kwa nyumbani mahali atalala, alafu tuone vile atasaidiwa. Nikupeleke mahali utakuwa unakaa shule? Eh?
Wapeleke shule.
Eh. Unataka kula nini? What do you want to eat? Hmm? Unataka kula nini? Mchele? Kama hakuna mchele? Oi. Mpatie huyo mtoto chakula ile anataka. Usidocument huyo.
Ah, siwezi.
Eh.
Katibu.
Yaje? Hata mtoto hapa nje anakaa kwa street bana.
Wewe ni aje?
Unaona ni mtoto mdogo. Alafu kuna chizi hapo ni kama alikuwa na harass huyu mtoto. Either alimfanyia kitu mbaya, ile mtoto hawezi ongea. Nataka kula nini?
Hizi bajia zina pilipili hizi na hizi.
Wachie hii. Hii ama hiyo ingine.
Kamera ikakushika bro. Haiwezi kukushika.
Mm.
Okay.
Mm. Ile yenye nakaa yani hiyo unapenda hiyo? Ni warm? Wewe boss, ni moto.
Wacha nimchemshie.
Mm.
Kuna kitu kingine?
Mm.
Kuna kitu kingine nataka.
Ah. Wewe kuja chukua chakula.
Ah, kuja kuja kuja.
Wewe mama. Ni kama wanatumia mtoto kuokota. Hebu njoo.
Tuende tusaidie mtoto.
Huyo mama nani mwenye anaepesha mtoto?
Huyu ni huyo madhe huyo.
Wewe, huyo mama nani mwenye amechukua mtoto?
Huyu mama anataka apelekwe ndani.
Wewe.
Hataki mama mtoto asaidiwe.
Huyo mama nani mwenye anaepesha mtoto ashikwe? Huyo mama ashikwe. Anatumia mtoto. Wewe mama. Leta mtoto, mama ashikwe.
Kuja kuja mami, wewe wachana una auntie.
Mtoto kuja, mtoto kuja, mtoto kuja. Wewe, askari nisaidie mnirudishie huyo mtoto. Huyo mama ashikwe. Wewe officer, nisaidie mniletee yule.
Wewe utapoteza mtoto wewe. Kuja, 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 kuja. Kuja. Ah ah. Anatumia mtoto vibaya usiku.
Hapana.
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 Ah ah. Anaweka mtoto anaomba pesa usiku.
Hapana.
Hapana.
Tumwache, ni sawa. Ni sawa basi, wachana na yeye. Ni mtoto bwana. Ni mtoto.
Sasa ningemwacha agonge na gari.
Wachana na yeye.
Hapana.
Huyo mama ashikwa anatumia mtoto vibaya.
Hapana, uncle, usishike.
Eh?
Usishike.
Kuja basi. Sitamshika, kuja.
Hapana, mimi nataka kwenda na huyo auntie.
Unataka kwenda na yeye? Taenda na yeye basi. Mwachilie basi uende na yeye.
Twende.
Kuja, kuja tukupeleke.
Twende auntie.
Kimbia kwa barabara.
Mwachilie, mwachilie, niko na yeye.
Auntie, mimi nataka kwenda na wewe auntie.
Nakwambia achilia yeye.
Auntie.
Relax.
Have mercy.
Hey, leta mtoto basi apeane kwa huyo mama. Madam.
Hapana.
Mtoto ana shida ni ile anaogopa mama yake, anaogopa ule mwenye ako na yeye.
Eh? Ngojea kidogo, wewe umeelewa bana. Kuna kazi nafanya hapa, nataka kusaidia mtoto.
Can I say hi?
Sawa, hai.
What's up, man? How you doing?
Sawa.
Huyu mtoto anamuogopa.
Hey. Nataka nijue huyo mama ni nani? Huyo auntie ni nani?
Shida ni hiyo.
Ni auntie ya mamangu.
Ndiye ndio anakuweka kwa street.
Anakupiganga.
Mama yako ako wapi?
Mamangu ako hosi.
Hmm?
Hosi.
Mama yako ako hosi? Mbona basi uko kwa hosi gani?
Yo, let us do our job first.
Hmm? Madam wewe ni nani? Sawa, tulia basi. Huyu mtoto nataka kurescue yeye.
Hapana uncle.
Utaki kupelekwa?
Sasa wewe ndio umejileta hapo.
Ule ni nani mwenye anakutumia kunini?
Anamuogopa tu. Shida ni anamuogopa.
Ule mama mwenye anamtumia kumtuma pesa, anaomba pesa ni nani?
Ile anamuogopa tu.
Eh?
Anamuogopa.
Unajua?
Anaogopa, anakimbia kwa barabara. Mbona
Ah, sasa ndio hivyo, si asaidiwe tu.
Mpeleke kwa huyo mama ndio nataka nijue nani. Eh? So, hawa mama wanakuja wanatumia watoto hapa vibaya. Kuomba pesa. Hmm? So that's a young girl who should be at home.
Anamuogopa.
Eh? Amekuja akamdanganya tu anashikwa ati hao ni askari.
Anakwambia aje usipigwe picha hivyo.
Eh?
Amemwambia hivyo. Ndio akakuja kwa Christmas akamwambia aje.
Ndio akaanza kutoroka na yeye.
Akatoroka na yeye.
Na wanakaanga hapo wakiombelea.
Wanachukua pesa hapo juu ati
Kwa supermarket.
Sijui ati usipigwe picha.
So umeona ametoroka sababu anajua ile kitu anafanya.
Ati usikubali upigwe picha.
Eh.
Hawa watu hawawezi kusaidia.
Ni aje? Uko fiti? Kuna mama anatumia watoto vibaya hapa. Ndio ule huko chini. Wewe toto. Mimi huwa anasaidia watoto. Ebu njoo. Si mimi nimekusaidia yule jamaa sikuchukue. Kuja basi nikusikize.
Hapana, mimi nataka Nataka
Unataka ule anti yako? Ndio ule pale chini basi enda kwake.
Mimi nataka kwanza huyo anipeleke.
Mpeleke kwa huyo anti yake huko.
I don't know where she is.
She's there. Come I show you. Come I show you. She's down there. She is down there. Ndio ule huko amejificha sababu anajua ile kazi anafanya. Mpelekee yeye mtoto. Ndio ule mpelekee. Sasa watu wanatumia watoto vibaya bana kwa street kuomba. It's so unfortunate. Na ni mtoto mdogo ambaye anaweza dhulumiwa. Huh? So as you can see, huyu mtoto nimempata akiwa anatumiwa hapo kuomba na mama mwenyewe amemweka, alafu mtoto amesimama nje ya supermarket, mtoto mdogo kwa msichana anatumiwa kuomba watu pesa. Kisha huyo mama wakati ameniona akaniambia toroka, hao watakupiga picha.
Oi, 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 oi.
So they know what they are doing. Wanatumia watoto kuomba pesa. Na nataka kuambia wale hapa Kilimani ambao mnatumia watoto, mwache hiyo tabia. Mwache hiyo tabia ya kutumia watoto kuomba pesa.
We, hao watu waambie tutawakujia sasa, tutakuwa tunachukua watoto. Tunapeleka watoto homes, wao wabaki hapo wakiomba.